SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye Allah kamtuma kwetu sisi kwa kwamba yeye nabii aje kuwa ndiyo rehma kwa viumbe, kwa mnasaba wa kauli yake wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukukutuma wewe ila tumekuleta uwe rehma kwa viumbe. Nabii sallallahu alaihi wasallam ndiyo rehma kwa viumbe, na yeye kaishi katika dunia hii akiwa katika kutufundisha sisi ulimwengu wetu, dunia yetu, akhira yetu, ili tupate kuielewa. Kila ambacho tunakumbana nacho leo, hamna jambo ambalo hajalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe maradhi, iwe tiba, iwe misukosuko, iwe mambo ya kisasa yanayojitokeza, kila kile ambacho unakishuhudia hivi sasa kakifundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kutokana na hikima ya Allah aliyomkabidhi Nabii sallallahu alaihi wasallam, kamruzuku hikima nyingi sana kiasi ambacho Nabii alikuwa na nafasi na ya kuelewa mambo mengi sana yatakayojitokeza baadaye na kuyaelezea, ili sisi tunaokuja ikiwa tutamkuta hayuko tusipate tabu sana kushangaa, mbona hili limetokea, mbona hili ndo limeanza. La, bali turudi katika vitabu tutayakuta yameshazungumzwa. Leo katika mada ambayo nimeiandaa kwa ajili yenu ndugu watazamaji wa Shalba OnlineTV, nimeandaa mada ambayo inaelezea ufafanuzi wa kina kuhusu majini na uwepo wa maradhi sugu katika jamii. Tatizo hili inawezekana umeshalisikia kwa mtu au umeshaliona au limeshakufikia mwenyewe. Tunapozungumza majini, kila mtu anaelewa kuwa majini ni viumbe hatari sana kwa akili za kibinadamu. Lakini sisi ambao Mwenyezi Mungu amejalia katika nafasi ya kuelewa ilmu na nafasi ya kusimama na kupambana na wale majini ambao baadhi yetu tunawaona ni wakorofi, majini ni wa hatari sana. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa makarama ya kwamba wale majini wenyewe wale wanawakimbia wanadamu hao. Na sisi wote Mwenyezi Mungu amekwisha kutuahidi kwamba hakika wale waja wa Mwenyezi Mungu, shaitan au majini wale, hawana mamlaka kwao. Leo tuelezee majini ni akina nani? Majini ni viumbe ambao wameumbwa tofauti na wewe. Hebu angalia utofauti huu. Udongo na moto ni vitu viwili ambavyo kazi yake ni tofauti. Ili mwanadamu upate maji ya baridi utahitaji moto. Ili upate maji ya moto utahitaji moto. Ili mwanadamu vazi lako lipendeze vizuri itahitaji moto ili upige pasi. Ili fundi ya kutengenezee vazi uvae utahitaji moto. Ili mwanadamu apate kula chakula kilichoiva itahitaji moto. Ili mwanadamu apate maji yenye barafu pia kunahitajika moto. Hivyo moto una kazi, pia udongo una kazi yake. Kutokana na kazi nyingi sana za moto, majini wana kazi nyingi pia. Allah akawajalia wakawa ni viumbe ambao hawaonekani katika ule uhalisia wao, lakini wakibadili maumbile, kubadili uhalisia wao na kuchukua uhalisia labda wa mwanadamu au paka au nani, wakibadili tu sisi tunawajua kwamba hawa majini. Na tukishawajua, kinachofuata ni kuwatengenezea pigo ambayo itawakimbiza na kuwamaliza moja kwa moja. Na pigo hiyo hatuitoi kwa maarifa yetu sisi, la, bali kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katufundisha namna gani ya kuwaadhibu majini, katufundisha namna gani ya kuwazuia majini, katufundisha namna gani tunaweza tukawafanya majini wawe ni viumbe dhalili mno kiasi ambacho kila hatua tutakayoifanya sisi majini wanatuogopa. Majini ni viumbe ambao wameumbwa na moto kutokana na ule uwezo walionao wao. Ndio maana mwanadamu aliye katika njia mbaya ya kichawi Hawezi akafanya jambo lolote lile katika maisha yake mpaka ashirikiane na majini. Pia na wale majini wenyewe pamoja na ukorofi wao hawawezi kufanya jambo lolote mpaka washirikiane na wanadamu. Ndivyo walivyo hawa majini. Hivyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulielewe leo. Inakuwaje hapa mwanadamu mchawi hawezi akafanya jambo mpaka awe na majini, na jini hawezi akafanya jambo kwa mwanadamu mpaka awe na mchawi? Hebu angalia, yani kitu, dalili ya kwanza nitakayokupa ni kutokana na tukio lililomtokea Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafanyiwa uchawi, na huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana wa kutofautisha baina ya muumba na kiumbe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa Allah, na Allah ndiye muumba aliyemuumba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa majini walimfanyia mtume uchawi. Hawakuja majini moja kwa moja kwa mtume wakamroga, bali walimtumia mchawi wa kibinadamu. Yule mchawi kanyemelea nyemelea, kakuta kitanda cha mtume kimekaa vibaya, kachukua, katoa ule uchafu, kafunga mafungo, kawapelekea majini, wakatengeneza uchawi. Uchawi ambao uliwekewa pingu, ilibidi malaika Jibril aje amtibie Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha kwamba majini hawawezi kumdhuru mwanadamu bila ya ushirika na mwanadamu, na wanadamu hawawezi wakafanya jambo bila ya ushirika na majini. Ndiyo maana unaweza ukalala nyumbani kwako usiku, ukafunga mlango wako, ukaweka na komeo. Cha ajabu, watu wakaja kukufanyia masaji, yani wakaja kukuangia, wakakuroga, ili hali mlango wako upo hivyo hivyo, haujafunguliwa. Jiulize swali, walipitaje hawa mpaka waingie chumbani kwako, wakutoe kitandani, wakuweke bafuni, au wakupeleke jikoni, au wakutoe moja kwa moja nje na mlango wako upo hivyo hivyo? Hawa wametumia majini. Majini wamekuja pale, wamekupulizia ule upepo wa kijini kiasi ambacho umeshindwa kujielewa, na ukawapa nguvu wachawi, wakapata kuingia katika nyumba yako, wakakutengenezea mauzauza. Hawa ndiyo majini ambao Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazaluhum shayatin, ni kuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani majini. Kwa sababu hawa majini wako makundi mawili, wako makundi ambayo ni ya Kiislamu na majini ambao ni wa Kikristo. Katika hawa wa Kiislamu ni wale ambao inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amana bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Waumini hawa waliisikiliza Qur'ani wakasema tumeisikia hii Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu. Fa amana bihi, sisi tumeiamini hii Qur'ani. Walan nushrika bi rabbina ahada, na hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Hawa ndo majini waliosilimu, wakamfuata nabii, wakawa Waislamu, wakatoa shahada na wako katika ibada, wanamuabudu Allah, hawamshirikishi Allah wala hawamdhuru mwanadamu kwa chochote kitu. Na wako majini ambao ni mushrik, makufar, ambao wanawadhuru wanadamu. Jini anamwingilia mwanadamu, anamtia mimba. Jini anamwingia mwanadamu, anamsababishia matatizo. Mpaka leo kuna kuja kitu kinaitwa maradhi sugu. Hii ni pointi ya pili katika pointi zetu mbili tutakazoelezea baada ya kuelewa ufafanuzi wa kina kuhusu majini, alafu tuje tuingie katika pointi ya kuelezea kwa nini uwepo wa maradhi sugu katika jamii ya Kiislamu ni jambo ambalo kila mwanadamu anatakiwa aliweke akilini mwake, na hili ni jambo muhimu sana, ni jambo adhimu. Na leo nimekuambia hivi, majini ni viumbe ambao wao wapo katika mfumo tofauti na sisi, wanaishi katika mazingira tofauti na sisi. Kile tunachokula sisi wao hawali, na kile wanachokula wao sisi hatuli. Majini wao, ikiwa majini watakula nyama, basi hiyo nyama yao itakuwa ni nyama ambayo haitamkwi jina la Allah, na sisi tukila nyama tunatamka jina la Allah. Huu ndio utofauti mkubwa sana ulipo baina yetu sisi na majini. Na Mtume anasema yeyote atakayekula chakula chake bila ya kutamka bismillah, aelewe anakula chakula hicho na shaitani. Hivyo tujihadhari, majini wapo nasi na wapo majini ni wengi kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamkuta Ibn Mas'ud mashambani anaswali. Alipomkuta anaswali akamwambia Ibn Mas'ud, unaposwali jitahidi kuinua takbira, Yani ile takbira yako Allahu Akbar, jitahidi kuinua sauti, kwa sababu mimi Mtume nawaona majini wanaswali nyuma yako, safu yao sioni walikuanzia wala walikoishia kwa wingi. Majini ni wengi sana. Ndio maana ukiangalia katika historia, walipopigwa majini kuondolewa katika ardhi, wako majini waliotupwa baharini, wako majini wakatupwa misituni, wengine wakatupwa majalalani, wengine kwenye mitaro, wengine sehemu chafu chafu zile. Majini wako kiasi ambacho majini ni wengi kuliko hata sisi wanadamu. Hawa majini wako wanajigawa. Kuna majini ambao wanatambaa kama nyoka, kuna majini ambao wanaruka kama ndege, kuna majini ambao wanatambaa kama binadamu, kuna majini ambao wanaishi katika mfumo ambao ni umri wao ni mrefu sana tofauti na sisi wanadamu. Kuna majini ambao wanatimiza miaka zaidi ya 1000 na wako. Kuna majini ambao hata miaka 2000 3000 wanatimiza na wako. Wapo katika Waislamu na wapo katika majini makufari. Sasa hapa tunazungumzia wa majini ambao wamemkufuru Mungu, ambao wanawataabisha wanadamu katika maisha yao. Wanadamu wanajikuta katika dhiki. Ni hawa majini ambao leo hii watu wanapata shida. Ukitazama kwenye vituo vya dua watu wanataabika kupandisha majini. Ukitazama kwenye mihadhara watu wanapandisha majini. Ukitazama katika vikao vya ruqya watu wanapandisha majini. Jiulize maswali, tunaswali, tunafunga, tunatoa sadaka, kwa nini katika miili yetu hawa majini bado wako? Ni jambo ambalo unatakiwa ulifahamu leo. Wako majini ambao wanaweza wakaja wao kama wao, na wako majini ambao wanaweza wakaagizwa na mwanadamu. Kama tulivyozungumza kwamba jini hawezi akamwingia mwanadamu bila ya sababu. Kwa hiyo hawa majini kuna wale majini ambao wanaagizwa na wako majini ambao wanajijia wenyewe. Inategemea ulikaaje wewe. Ila pia tunawafundisha sana wanadamu katika kukaa, wajitahidi sana kutumia stara, hususan wanawake. Ikiwa mwanamke anapenda sana kuunga nywele, kuvaa nini karikiti, kuvaa wigi, kupaka midawa midawa isiyoeleweka kichwani, huyu anaweza akakumbwa sana na majini. Ikiwa mwanamke atabakisha kichwa chake siku mbili siku tatu hajakiweka maji, ni rahisi sana kushikwa na majini. Ikiwa mwanamke atatembea makwapa wazi, ni rahisi sana kushikwa na majini. Ikiwa mwanamke ataishi katika mazingira ambayo ni mazingira ya kwamba akiingia bafuni kuoga yeye anajiachia, yani ni rahisi sana kunaswa na majini, kwa sababu hata katika mafunzo ya Uislamu mwanadamu unapoingia bafuni kuoga, jitahidi kutumia stara, yani kuvaa kifaa maalum ambacho kinaweza kuzuia sehemu yako, ili unapokwenda kuoga upate kustirika kwa namna hiyo, kwa sababu majini wanatamaa sana hao. Ndugu zangu, majini wanawataabisha watu ikiwa tunafanya ibada na nini na kadhalika. Kuna sababu ambazo huwa hupelekea watu kujikuta katika dhiki kama hizo. Moja, kuwa mbali sana na Allah, kujitenga sana na Qur'an, wanadamu kupenda sana kusikiliza nyimbo hizi, nyimbo mnazoziona hizi, wanadamu kukaa katika vikao ambavyo havimridhishi Mungu, kwa sababu wao wanapenda kuwapotosha watu. Anaweza akaja mwenyewe au akaagizwa na mtu. Leo tuzungumzie jini aliyeagizwa na mtu. Inakuwaje mtu anamuagiza jini mwilini kwa mwanadamu mwenzake? Inakuwaje? Wanafanyaje? Wanatumia njia gani? Kweli hili linawezekana? Ni jambo ambalo inakubidi ulifahamu ndugu yangu Muislamu na mtazamaji kwa ujumla. Majini hawezi wakafanya jambo bila ya ushirika na wanadamu, ni kweli. Na mwanadamu hawezi akafanya jambo bila ya ushirika na jini, ni kweli. Inakuwaje? Mwanadamu anaweza akawa mchawi, yeye kama yeye mchawi, ili afanikishe uchawi wake kwa kumroga mwanadamu mwenzake au kumfanyia husda, kuna njia wanazozitumia wao. Zile njia wakishazipitia ni rahisi sana kukupata. Moja katika njia ambazo huwa wanazitumia, wakishafahamu unakoishi wewe mchawi, kwa sababu anayekoroga akai mbali. Mchawi wako ni jirani yako labda, au ni rafiki yako labda, au ni ndugu yako. Wachawi huwa hawatoki mbali. Akishakufahamu usiku watajigroup wakiwa wanne ima watano, majira ya saa 5 usiku, wachawi wanaotaka kukufanyia wewe mauzauza Wakuwekee uchawi ambao utakubughudhi wewe, wakuwekee jini ambaye atakuletea matatizo. Wakishaamka hivyo, hatua ya kwanza wanakwenda njia panda. Wakishafika njia panda, wanakusanya mchanga wa njia panda, wale wachawi wa kibinadamu hawa. Pale njia panda kuna majini, katika njia panda kuna majini wanaishi hapo. Sasa wakishapiga ibada zao za kishirikina, wale majini wakija wanafanya mazungumzo nao. Baada ya mazungumzo wanaondoka. Wakishaondoka wale wanadamu sasa, wale majini wakishaondoka, hao wanadamu wanakusanya ule mchanga wa pale njia panda. Wakishakusanya mchanga wanafunga kwenye furusi, wanakwenda sehemu. Wanakwenda wapi? Wanakwenda misituni kutafuta mti uliopigwa na radi. Popote pale watakapoupata lazima waupate. Inawezekana kwenye usiku mmoja wakaupata, au wakafanya uradi katika kuutafuta ule mti, yani ikawa kama zoezi. Kesho wanakwenda, kesho wanakwenda, kesho yake wanakwenda, mpaka wahakikishe wanaupata mti uliopigwa na radi. Wakishaupata mti uliopigwa na radi, wanachukua magome ya mti ule, wanasagasaga unga. Wakishasagasaga unga, wanaweka kando, wanakwenda makaburini kumtafuta mtoto aliyezaliwa wakufa. Wakishampata kaburi la mtoto aliyezaliwa wakufa, yani mtoto amezaliwa leo akafa au katoka tumboni maiti, akishahifadhiwa sehemu, amezikwa labda au amefukiwa sehemu, wao watakwenda pale, wanakwenda kufukua ile kaburi, wanamchukua yule mtoto, wanamkaanga kwenye kikaangio. Wakishamkaanga, yale mafuta yatakayotoka kwenye mwili wa yule mtoto wanayaweka kwenye chupa, wanarudi zao. Wakisharudi wanakuja kutafuta moja katika wanyama hatari, moja katika wanyama aidha paka au mbwa. Mara nyingi sana huwa wanapenda kutumia paka. Wakishapata paka, wanachukua nywele za utosini mwa paka. Wakishachukua nywele za utosini mwa paka, wanakusanya, wanaweka kando. Hapa sasa wanataka kukutengenezea kitu ambacho kikikugonga wewe ukai, yaani ukikaa wewe basi ni ndani au hospitalini, au utakuwa wewe ndo zoezi hilo. Mara unapona mara uponi, mara unapona mara uponi, mara unapona mara uponi. Yaani unaishi katika dhiki tu. Ukimeza vidonge leo afadhali, ukifanyiwa ruqya leo afadhali, lakini kuna njia ambazo pia utazifahamu za kuyatatua haya matatizo. Katika pointi ambayo tutaelezea masala ya maradhi sugu. Wakishakuwekea uchawi huu, wakishakusanya uchawi huu wanaweka kwenye sehemu maalum. Sasa wanataka kutafuta njia gani watakulisha uchawi huu, utakufikiaje? Je, wataweza wao wenyewe? Hapana. Inawezekana wakaweza katika hali ya kibinadamu, wakaja tu wanakukabidhi, wanaondoka zao. Au inawezekana wakakupa katika ndoto. Mara nyingi sana wanatumia ndoto, na katika ndoto hawawezi wao kuja moja kwa moja mpaka wawatumie majini. Wakishawatumia majini, majini ndio watawawezesha wao kuja nyumbani kwako, kuingia nyumbani kwako, mpaka kutengenezea mazingira ambayo yanaweza kuwa yatakufanya wewe upoteze ule ufahamu, usielewe kinachoendelea, ujikute tu upo ndotoni tu hivi. Unajikuta mtu yupo ndotoni anaota yupo kwenye sherehe, labda anakula nyama, alafu akishakula zile nyama, akiamka asubuhi mwili umechoka, au anajikuta koo hii hapa kooni kuna kitu labda kitoke akitoki, kishuki akishuki, mara kifua kinauma, anabanwa na pumzi, akikohoa kifua kinauma, mara kichwa kinauma. Mwanadamu anajikuta katika dhiki ya namna hiyo, tayari kishafanyiwa mauzauza. Sasa hapo wanataka kuwekea kiumbe jini. Wakishamweka jini, yule jini ana kazi mbili kubwa. Jini akikaa kwenye mwili wa mwanadamu, kwamba huyu jini ni mpelelezi. Hatua ya mwanzo, jini ni mpelelezi. Pili, ni mtoaji wa taarifa. Anatoaje taarifa na ni mpelelezi kivipi? Na kila ukienda yule jini anatokezea, mimi jini Mahaba, ukienda mimi Subiani, ukienda mimi jini Makata, ukienda mimi, yani, anajipa majina mengi sana. Inakuwaje? Kawekwa yule jini.
Ili kuziba kile kilichowekwa kwenye mwili wako usipate kuelewa kinachoendelea. Mwanadamu akishawekewa jini, akishakuja yule kiumbe, anaweza akakaa labda, mfano kwa wanawake, tunafahamu wanawake na wanadamu wote kiujumla, Allah anasema min baini sulbi wa taraib, sisi tumetokea katika tundu ya mkojo mara mbili, ikimaanishwa tundu ya baba na ya mama. Lakini mwanamke kama mwanamke ana sehemu mbili, ambayo kuna sehemu moja maalum kwa ajili ya haja na kuna sehemu maalum kwa ajili ya masala ya nini, ya ndoa na mtoto na mimba na kadhalika. Sasa huyo jini akishakuja huwa anakaa pale baina ya sehemu mbili ya mwanamke. Akishakaa baina ya sehemu mbili ya mwanamke, anaweza akamtengenezea mazingira ya dhiki sana. Mwanamke anakuwa anapoteza zile hisia za kuwa na mme wake. Sasa jini akishakaa pale katika ile sehemu, anaanza kusababisha sasa vitu ambavyo vinaweza kumletea matatizo huyu mwanadamu. Akishakaa pale anapoteza zile hisia zile. Mwanamke anakuwa hana hisia. Ikiwa ni mwanamme, mwanamume anakuwa hana ule uwezo wa kumwendea mkewe na akafika katika hatua halisi, yani akamridhisha. Labda atakuwa ni mwanamume ambaye akawa kabisa na ule upungufu ukawa umekwisha kabisa, yani hana chochote kile kitakachoendelea tena, yani yupo yupo tu mwanamume kama mwanamume, lakini ikifika sehemu husika anakuwa hawezi kufanya chochote kwa sababu tayari keshavamiwa huyo. Asakishafikia kwenye hatua hii, wanakutengenezea kiburudisho, wanakuwekea ukilala usingizini unaota unafanya mapenzi na mwanamume kama wewe ni mwanamke, au mwanamume unaota unafanya mapenzi na mwanamume na mwanamke. Inawezekana mmeo au akawa mwanamume yeyote yule, labda unamjua au humjui, wanakutengenezea ile mazingira. Sasa ukiwa katika kiburudisho hicho, ukilala usingizini unaota unafanya mapenzi na mwanamume, wewe mwanamke, ukiamka asubuhi upo sawa, mmeo akikukurubia unaona dhiki. Mwanamume pia vile vile akilala usingizini anaota anafanya mapenzi na mwanamke, mkewe akimuhitajia anaona dhiki. Yaani hili linasababishwa na hawa viumbe wachafu sana majini. Sasa wakishafikia kwa upande wa mwanamke, wakishafikia pale, huwa wale majini wakiwa wanafanya mapenzi na mwanamke, sababu wanafanya mapenzi kweli, majini wanazini na wanadamu, wanafanya zinaa. Utakuta mwanamke akiwa katika ndoto hizo za kuotaota anafanya mapenzi na mwanamume, mara utamkuta anaota yeye ni mjamzito, mara utamkuta anaota ananyonyesha mtoto. Ushaelewa hali kama hiyo. Sasa wale majini wakiwa wanakujia usingizini wewe kufanya na wewe mapenzi, wewe mwanamke, ni kweli wanafanya mapenzi na wewe. Sasa ule uchafu wao unakwenda wapi? Hili ni jambo ambalo inabidi ujiulize. Ikiwa wanafanya mapenzi na wewe, ule uchafu wao unakwenda wapi? Uchafu wa majini wanapofanya mapenzi na mwanadamu, wakifanya zinaa na mwanadamu, kwa mwanamke ule uchafu unakwenda kuziba kwenye mifereji ya hedhi. Ukishaziba kwenye mifereji ya hedhi, mwanadamu anapata tatizo linaloitwa chango, ambapo kila akienda katika tarehe zake anaona anahisi maumivu ya tumbo, kiuno, labda mgongo, tumbo linauma. Ikiwa atafikia katika hatua hiyo, inawezekana mwanadamu katika hawa wanawake, ukifika katika hatua hiyo unajikuta huwezi kufanya chochote kitu, pia kutofautisha zile tarehe. Sasa haya maji yakishaziba kwenye mifereji ya hedhi, inakusababishia wewe mwanamke kupatwa na tatizo la kuumwa tumbo kila unapokwenda katika tarehe zako. Pia inakusababishia kutofautisha siku za kuona, kila mwezi na tarehe yake, kila mwezi na tarehe yake. Inawezekana kwa mwezi mmoja ukaona mara mbili au ukapitiliza, mwezi huu unaona, mwezi mwingine huoni. Inawezekana. Yote hayo husababishwa na hao majini ambao wanaitwa majinu mahaba au jinu subiani au jinu makata au jinu yeyote yule. Ndio unakuta mwanamke anakuwa katika mazingira hayo, mara tumbo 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 tumbo, eti chango chango chango. Tumia dawa sasa, akitumia dawa haponi.
Akitumia dawa haponi. Kwa nini huponi? Kwenye maradhi sugu hapo utakuja kuelewa, tuseme inshallah. Sasa mwanadamu akijikuta katika mazingira haya anapata dhiki, ndo akienda huko akifanyiwa dua, jini anapanda, mimi jini mahaba, toka toka toka, anaondoka. Baada ya muda akienda huku tena, jini mahaba yupo, toka toka toka, anaondoka. Yani, na kuna njia maalum za kuwatoa hawa majini, ziko njia maalum. Jini hatolewi kwa mfumo wanavotoa watu kama kumfukuza yani mbuzi kwenye mihogo, toka toka toka. Jini hatolewi hivyo. Unaweza ukamfukuza kwa muda huo umemnasa kwa dua au kwa dawa za kisuna, lakini kuna njia maalum ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwaondoa majini katika dua alizozifundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam, dua ambazo hazimshirikishi Allah, dua ambazo hazina dosari, dua ambazo ukiziomba kwa nia thabit, jini hakai hapo tena. Wako wengi sana wameshuhudia matatizo haya pale wanapokuja kutaka msaada katika hilo. Ndugu zangu, jini akishamnasa mwanamke katika mazingira hayo ndo anaishi katika hali hiyo. Akiwa ni mwanamume anaweza akaota labda anafanya mapenzi na mwanamke, akawa mwanamume hana nguvu za kiume. Anaweza akawa na hisia, lakini hisia zake za sekunde, yani hisia za sekunde kidogo kishamaliza, yani akai zaidi ya dakika 2-3, na akipiga leo kesho. Kwa nini? Kwa sababu tayari huyu jini keshamvamia, jini keshamtengenezea mazingira ambayo yeye haoni. Allah anasemaje? Yufarikuna baina almar'i wa zawjihi. Hawa majini malengo yao wao ni kufarikisha wanandoa, kwa sababu wanapokaa kwa mwanamke au kwa mwanamume huwa wanaibua tatizo lisilokuwepo. Unakuta wanandoa waishi kwa amani, kwerekeche wanagombana, kwerekeche wanagombana, yani hawajakaa wiki hawajakwaruzana, hawajakaa siku mbili hawajagombana, hawajakaa mwezi hawajatofautiana vitanda. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kuna kitu ambacho kinawavuruga. Utamkuta mke anakwambia mimi mume wangu akiwepo hapa nahisi kero, akisafiri afadhali. Umeona? Mke anafika hatua anamnyima hata mume wake haki zake za ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tu hajui kwamba kwenye mwili wake kuna kitu. Tayari kitu kipo mwilini mwake ambacho kinampushi yeye afanye hivyo. Utamkuta mwanamume hasira sana, kidogo kesha kasirika, kidogo kesha kasirika. Yani mtu anaishi katika mazingira ya dhiki namna hiyo. Kuna majini wanaopanda kwenye vichwa vya watu na wako majini ambao hawapandi. Mtu anaweza akawa na jini mwilini asipande, lakini anafanya mauzauza mwilini. Na mtu anaweza akawa na jini kidogo tu, hata udi tu, ukiweka udi tu jini anapanda. Na kuna wengine ambao hawapandi kabisa, wanaishi katika mazingira hayo. Hawa ndiyo majini. Na watu wanasomewa ruqya, kuna wanaopona alhamdulillah, na wengine hawaponi, pamoja na dua mbalimbali na dawa wanapewa alhamdulillah. Lakini suluhisho inshallah tutalipata mwisho wa darasa yetu hii insha Allah. Hawa ndiyo majini ambao wanaendelea kuwadhuru wanadamu mpaka wanatengeneza kitu kinachoitwa maradhi sugu. Hii ni pointi ya pili, ambapo tunakwenda kugusia pale katika sehemu ya nini ya maradhi. Wale wachawi wameshakusanya ule uchawi, wanaweza mletea mwanadamu. Inakuwaje mpaka mwanadamu ajikute na maradhi sugu? Wakishatengeneza ule uchawi wachawi, wakishakupa uchawi huo, unaanza kufanya kazi mwilini, wanaweka kielelezo kwenye ule ugonjwa, kwenye ule uchawi wao, wanaweka kielelezo. Wamekufanyia uchawi, inawezekana wamebana riziki. Wachawi wanafunga milango ya riziki, ndiyo wanafunga. Wachawi wanawadhuru watu, ndiyo wanawadhuru. Utamkuta mtu mahusiano yake yanakuwa ya dhiki, majirani hawaishi kwa amani, connection zake alizokuwa akifanya, akienda huko anapata riziki, akipita huko anapata riziki, connection zinaharibika. Unamkuta mtu anaishi katika mazingira ambayo akimpigia simu rafiki yake, rafiki yake anacho, lakini anamwambia sina. Yaani umemtengenezea ugumu sana kwenye mawasiliano yake, wanamtengenezea yani uzito katika mambo yake. Ndio tunachoitwa kubana riziki. Sio kwamba wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu wanazuia riziki isije kwa mwanadamu, hapana, bali wanaweka uzito katika zile njia ambazo mwanadamu anapitia kupata riziki.
Na mwanadamu kule kukosa ikhlas, kukosa uchamungu, na yeye anaamua kukaa bila kumkimbilia Allah apate kumuokoa katika hilo. Mwanadamu anaendelea kubaki, ndio namkuta mwanadamu alikuwa ewe mimi bwana nilikuwa tajiri bwana, ndio nimeshafifia hivyo. La, wewe umefifia au umemkimbia Mungu wako? Mrudie Mungu wako. Ile jini hawezi kukukimbiza, hawezi kukupotezea riziki. Jini yeye anatengeneza vishawishi tu vya kufanya wewe uone uzito kuiendea riziki, uwe mbali na Mola wako, kwa sababu unapokuwa mbali na Allah ndipo riziki na kukimbia. Hivyo jini yeye anatengeneza mazingira ambayo itakuweka wewe mbali na Mola wako, ili ukihitajia kitu ukipate kwa tabu. Wakishakuwekea uchawi wanaweka kielelezo. Inawezekana wamekuwekea uchawi wa kufunga riziki, alafu wakaweka hapo juu, wakaweka kielelezo cha maradhi ambayo labda kansa au typhoid au alsa. Walichokutengenezea wewe, tumeelezea mchanga, magome ya miti na kadhalika, wanatengeneza. Kuna vitu vingine wanaweka wao, wanaweka na ibada zao maalum ili kukuwekea wewe uchawi huo ukudhuru. Wakishaweka ule uchawi, wanaweka kielelezo, labda wewe kwa sababu mwanadamu kama tulivyosema, mwanadamu akishaanza kujihisi homa, mafua, baridi, kichwa, anakimbilia hospitalini kutafuta vipimo. Bwana niangalie mimi naumwa nini? Oh, wewe ni malaria. Wao wanaweka kielelezo kwamba utakapoumwa wewe, utakapojihisi matatizo, utakapojihisi dhiki, utakimbilia hospitalini. Kwa sababu hata ukiangalia zamani, kabla ya sayansi na teknolojia haijaja, wanasayansi hawajajua namna gani ya kumpima mwanadamu wajue kinachomsumbua. Wanasayansi hawajajua kutengeneza vidonge, panado na kadhalika. Watu walikuwa wanaishi kwa mitishamba. Tena watu walikuwa wanatibiwa bila hata kupimwa, wewe unaumwa nini? Yaani mtu akijihisi vibaya tu anatengenezewa majani, anatafuna, anakula. Mtu akijihisi vibaya tu anachimba mzizi, anatwanga, anakula. Mtu anapona bila kujua anaumwa nini. Sasa leo teknolojia ilipoibuka, wanasayansi walipobuni mambo, wachawi wakaingia umoumo, majini wakaingia umoumo, kwa kuwa wameleta teknolojia ya kucheki maradhi, na sisi tunakwenda nao humo humo. Wachawi wa kiteknolojia pia wako, majini wa kiteknolojia pia wako, yaani wanaishi kila kona. Wakishakuwekea uchawi wanaweka kielelezo, wamekuwekea uchawi, wewe unaumwa alsa. Ukienda kupima, vipimo vinaonyesha unaumwa alsa, unapewa tiba, unatumia, bado tatizo liko hapo hapo. Unaumwa sijui kansa, unapewa dozi, unatumia, bado kansa ipo hapo hapo. Lakini mwenzako aliyetumia pamoja na wewe amepona. Kumbe kuna utofauti. Wewe unatumia dawa ya kansa kweli, unatumia dawa ya alsa ndio, unatumia dawa ya typhoid ndio, hiyo ni dawa halisi, dakta amethibitisha unaumwa alsa, amekupa dawa, lakini kilichopo mwilini mwako siyo alsa, bali wewe umetengenezewa uchawi, umerogwa, alafu hapo juu akaweka kielelezo ili utakapoenda hospitalini ukipima ugundulike unaumwa alsa, upewe dawa ya alsa. Ukishameza dawa vidonge vya alsa hutopona, kwa sababu wewe unatumia vidonge ambavyo huumi tatizo hilo, ila tu kwenye vipimo ndo vinaonekana. Na kuna wengine wakienda hata kwenye vipimo tatizo halionekani kabisa. Hapa ndo kulipokuja kitu kinaitwa maradhi sugu. Maradhi sugu ni pale mwanadamu anakwenda hospitalini, anatumia dawa za maradhi ambayo uhalisia wa tatizo lake silo. Anameza vidonge vya alsa wakati yeye anaumwa uchawi. Anameza vidonge vya typhoid, kumbe yeye keshatengenezewa uchawi. Ndio unamkuta mwanadamu akikaa hana utulivu, mara kifua kinauma, mara mgongo unauma, mara mabega mazito, mara kichwa kinauma, mara kizunguzungu, mara akikaa hajielewi. Mwanadamu anaishi katika mazingira hayo. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu akishatengenezewa mazingira ya namna hii, inafika hatua anakuwa katika dhiki, na walivyo wao pia humtengenezea njia za kupitia. Naelekea kumalizia insha Allah. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, baadaye tutakuja kuwasiliana katika namba zinazopita hapo chini kwenye skrini insha Allah. Unaweza ukatupigia moja kwa moja ukapata kuwasiliana na sisi na tukapata kukusaidia katika ushauri na mambo mengine yanayohusu afya na dua mbalimbali za hapa na pale katika mambo ya dunia yetu hii, ili tupate kuishi kwa utulivu, amani na salama.
Sasa ikifika hatua wa majini, ushapita pita huku, mara umetumia dozi ya dawa hii uponi, umekwenda kwa ustadhi huyu bado, umekwenda kwa huyu bado, umekwenda kwa huyu bado, tatizo liko pale pale. Inakuwaje? Hawa majini wakisha wanakuwekea yani wanakuwekea mpelelezi. Ndo wale majini wanaotumwa kwa wanadamu. Majini wale wanatumwa, akishakuwekea jini ndo wale wanaojitokezaga wale. Ukiona rukia tu jini anajitokeza, ndo wale wanajitokezaga, wanawekwa pale kama walinzi, wapelelezi, wambea wa kupeleka taarifa. Wanapeleka taarifa wapi? Ambao huyu jini yupo kwenye mawasiliano baina ya mganga wa kienyeji anayetumia majini, wapiga ramli. Hawa unaona mtu ukienda kwake anakupigia ramli, mara anakutengenezea tiba hazieleweki, anakuchorea kwenye makaratasi vyumba vyumba, anakuchorea kimtu, mara kichwa kichwa si kichwa, kichwa cha mwanadamu, mara miguu ya simba, mikono ya paka, anakwambia kaweke kwenye maji, tumia hii utapona. Hawa washirikina wapiga ramli wanakuambia sisi tunasafisha nyota, waongo, wazushi, wenye madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tanazalu ala kulli afakin athim, wanaoteremkia na majini ambao ni wapiga ramli, waganga wa kienyeji, wazushi, wana madhambi. Hii ni Qur'ani, ndivyo inavyosema. Wakishakuwekea jini, kwa sababu na somo linalokuja tutakuja kuelezea mtu anakuwaje mganga wa kienyeji, inakuwaje mtu awe mganga na inakuwaje mtu ni mganga wa kienyeji anajua mpaka mambo yako ya nyumbani bila we kumwambia. Na hao wapiga ramli, inakuwaje mtu anakupigia ramli anadondokea mle mle, inakuwaje? Hili ni somo maalum tutakuja kulielezea katika darasa linalokuja, kwa nini watu wakipiga ramli mara nyingine wanapatia, mara nyingine wanakosea. Lakini waongo, wazushi, ni udanganyifu mdogo tu wanaotumia ili kukupoteza wewe usielewe kinachoendelea. Wakishamweka yule jini, yule jini ndo anakuwa na nafasi ya kunini, ya kujitokeza. Ukienda wapi unasomewa dua, jini yule anapanda, kumbe tatizo lako lipo ndani, alafu kuna jini mwingine ambaye tayari ndo amekuwa pale kwa ajili ya kupeleleza. Kila unakokwenda yule jini anapeleka taarifa, kila unakokwenda yule jini anapeleka taarifa kwa wale wachai wake. Mzee, mtu amekwenda kwa mganga fulani. Mzee, mtu anajiandaa kwenda kwa sheikh fulani. Mzee, yani yeye kazi yake kutoa taarifa. Sasa ndo utakuta mwanadamu akikaa hivi anajihisi nyuma yake kuna kivuli cha mtu kimesimama. Akitembea anahisi kuna mtu anamfuatilia nyuma ya mgongo wake. Akigeuka haoni mtu. Mtu akilala labda anahisi yupo na mtu sehemu. Mtu akilala anajikuta tu dhiki dhiki, yani hataki kukaa sehemu ya peke yake mpaka awe na watu. Yani mkuta mwanadamu hataki kukaa sehemu ya kiza, mwanadamu hataki kelele nyingi nyingi sana. Unajikuta mtu anajikuta kwenye mtihani kama huu. Ni dhiki inayosababishwa na wanadamu. Hao wanadamu ambao ni wachawi wanaoshirikiana na majini. Kwa leo naona tustopie hapa. Nadhani umeshaelewa ufafanuzi wa kina kuhusu majini na uwepo wa maradhi sugu. Tukasema maradhi sugu ni pale mwanadamu anaumwa uchawi, alafu anakwenda hospitalini anagundulika anaumwa typhoid au alsa, alafu anatumia vidonge vya alsa, kumbe yeye haumwi alsa, alafu huko inabaki tu kama mimi nina alsa sugu, mimi nina typhoid sugu, mimi nina maradhi sugu. Maradhi sugu ni pale unapoumwa tatizo silo, unatumia dawa ya tatizo ambalo huumwi, ila hilo tatizo ndo linaloonekana kwenye vipimo. Ndo kunakuja kitu kinaitwa maradhi sugu. Uhalisia wa hili ni mzito sana, na wengi wameshakuja wakashuhudia hii. Wako wengi sana waliotaabika na tatizo la maradhi sugu, wakatembea na kuzunguka, wametumia dawa kwenda nje za nchi, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu aliwawezesha katika yale ambayo walikuwa wanayapitia. Wengine wakatumia dawa wakupata shifaa, wengine wakakata tamaa, lakini kuna wengi sana ambao tumewasaidia katika njia hizo. Allah atujalie nusra, Allah atujalie taufik, na sisi wote tuwe kimoja katika dini ya Uislamu, tuendelee kusapotiana. Sisi tupo kwa ajili ya kusapoti, na Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi hii kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wa Kiislamu waache kuingia katika njia za kishirikina ambazo zinawapelekea kumkufuru Mola wao, waache kuingia katika njia ambazo zinakuwa sababu ya wao kuwa mbali na Allah. Tumrejee Allah kwa dua sahihi, tumrejee Allah kwa tasbihi, tumrejee Allah kwa swala na funga. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.